There is a renewed push to teach the Islam religion to the youth in Lamu, as religious tutors are now embarking on engaging them on the real teachings according to the Quran. Hundreds of youths were part of the teaching that extended its teaching towards fighting radicalization.
Together, hundreds of youth from the county told of the need for the youth to acclimatize themselves with the real teachings of religion, insisting the modern-day youth was falling for teachings that took them astray.
Zadhaniwa kwamba Uislamu ni dini ya irhab, dini ya utisho, dini ya kuua. Sio namna Uislamu tufundisha. Uislamu watufundisha tuishi na amani, Muislamu ndani wako na asokuwa Muislamu, hata kwa hayawani uweze kuishi naye kwa uzuri.
The religious leaders decried the increasing number of youths who were turning to evil teachings, hence falling into the trap of the Al-Shabaab, thus leading to a surge of radicalization in the country. The theme of the teaching was mercy in Islam, with the sheikhs noting that the religion had strong beliefs when it came to offering mercy, and if adopted, there was probability of disseminating the word according to the Quran.
Uislamu ni dini ya amani. Zile propaganda ambazo watu wachefua dini ya Uislamu kuhusu Uislamu ni dini ya ugaidi, Uislamu ni dini ya kuchafua tu kila mahali, sivyo. Uislamu ni dini ya amani, kila mahali yafaa tueneze amani hapa Kenya na kila nchi iliyoko hapa duniani.
The Al-Azhar community in Egypt has been involved in numerous works in Kenya that are aimed at creating an environment that promotes peaceful coexistence between all religions without discriminating any.
Wito ni kwamba Waislamu wasambaze mwito wa rahma kwa nchi ambazo kwamba zina majanga ya zita, zina majanga ya kutoelewana, wasambaze mwito kama hunu, kwa sababu na wale ambao kwamba si Waislamu wajue kwamba Uislamu ni dini ya rahma, yalingania wale hata kama waonewa, wapigwa, wateswa, lakini